Wapenzi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Tunaendelea na ile chaneli yetu kuwaambieni na kuwajuza habari mbalimbali, na tushawaambia siku ya mwanzo kwamba hii chaneli inaitwa Ursula Haule. Ili uendelee kuipata hii chaneli, ukifungua una subscribe, una like na ikiwezekana unatoa maoni yako au kupiga simu kama tulivyosema. Sisi ni wanandoa ambao tunaendesha semina mbalimbali.
Kwa hiyo semina hii ni kushirikiana na Mungu na izae matunda yanayotarajiwa ambayo Mungu mwenyewe anataka, ambayo mengine tutayaona baadaye. Ukisema ndiyo sasa, ukiitwa na Mungu ukisema ndiyo niko tayari, makubwa yanakusubiri kule mbele, mazuri na makubwa ambayo Mungu amekuwekea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi.
Naomba tufungue tupate supu kidogo, supu ya uyoga dakika 5 kabla ya semina haijaanza. Tupate supu kidogo ya kuanzia ili tunapokaa tupate appetite. Fungua Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 mpaka 28.
Nitasoma.
Soma mama.
Ikawa aliposema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 mpaka 28, anasema akuja kusema hayo Yesu sasa huyo mwanamke mmoja kwenye ile kundi akasema kwa sauti kubwa, anamwambia Yesu hivi kwamba heri ya tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya. Yesu anamwambia wana heri zaidi yule ambaye alisikia neno la Bwana na kufanya nini? Na kulishika. Huyu mama katika ile mkutano anamsikiza Yesu, Yesu anahubiri, akagundua kwamba huyu Yesu haya maneno anayeongea si ya kawaida, si mtu wa kawaida huyu. Lakini akili yake anasema, akasema kwa sauti, manake akajazwa na Roho Mtakatifu, akasema kwa sauti kubwa, akasema heri ya tumbo lililokuzaa na maziwa ulifanya nini? Ulionyonya. Anaondoa kibao pale, anapeleka kwa mama yake nani? Yesu. Huyu mama anaguswa na mama aliyomzaa. Mama nini? Aliyomzaa, kwamba maziwa yake ni original, maziwa yake ndio wenyewe, na ile tumbo la mama ndio original. Kwa hiyo anamuenzi Mama Bikira Maria. Anafanya nini? Anamuenzi Mama Bikira Maria. Baada ya kuona kwamba kumbe mtoto aliozaliwa na yule mama ndio huyu, na maziwa aliyonyanya yule mama ndio huyu. Kwa hiyo maziwa yale mama ni maziwa original. Na ukinyonya maziwa Mama Bikira Maria, maana yake katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 39 mpaka 40 anasema baada ya kuisha kutimiza yote sherehe ya Bwana, walirudi nyumbani, mtoto alizidi kukua, akawa na nguvu, hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kumbe ukinyonya maziwa ya Mama Bikira Maria unakuwa na nguvu, unakuwa na hekima na neema ya Mungu kwa juu yake, maana maziwa original. Sasa kwa ufupi niwaambie ni namna gani sisi tunaweza kunyonya maziwa ya Mama Bikira Maria? Kwa kusali rozari. Ukisali rozari kama Mkristo anayesali rozari ni sawa na kunyonya maziwa ya Mama Bikira Maria. Ndipo unakuwa mtoto Mkristo mwenye nguvu, Mkristo mwenye hekima, na neema ya Mungu inakuwa juu yake.
Lakini sasa hivi watu wengi tunanyonya, tunakunywa maziwa ya lactogen, maziwa ambayo sio original. Yaani na maana nataka kusema kwamba sasa hivi tunatunga sala za ajabu ajabu sana ambazo ndani yake hazina maziwa original.